Zimebakia siku 34 mpaka tuzo za BET Awards ziweze kufanyika, ambazo tuzo hizo zinafanyika siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ya Jumapili. Na kikweli huwa kuna wasanii mbalimbali kutoka Afrika, kutoka Uingereza wanajumuika kwa pamoja nchini Marekani, Los Angeles, kwa ajili ya kusherehekea tuzo za BET Awards ambazo zinafanyika kila mwaka. Na mwaka 2014 kwa mara ya kwanza msanii Diamond Platnumz alipata kuhudhuria tuzo hizo na alipata kutuwakilisha vizuri kabisa wa Tanzania pamoja na East Africa kiujumla. Lakini this time around au tuzo za mwaka 2020 zinaweza zikawa tofauti kabisa. Siku ya juzi, siku ya tarehe 24, siku ya Jumapili, msanii Diamond Platnumz pamoja na crew nzima ya WCB walifanya jambo la ajabu sana kupitia kwenye tamasha ambalo liliandaliwa na MTV Base Africa ambalo lilifanyika. Kila msanii alikuwa ana show yake, ana live yake. Kwa mfano Tanzania, kulikuwa kuna msanii Diamond Platnumz pamoja na Nandy walipata kufanya show kubwa kabisa. Lakini kuna show ya Diamond Platnumz ambayo iliacha gumzo kubwa sana ambayo ilifanyika nyumbani kwake, na msanii Diamond Platnumz moja kwa moja alianzia chumbani kwake, akaenda jikoni na mwishoni kabisa akamalizia nje. Na hii show wa Tanzania pamoja na watu mbalimbali tayari wameshapata kuiona na kila mmoja amepata kumpatia sifa zake Diamond Platnumz. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yalipata kuibuka baada tu ya msanii Diamond Platnumz kufanya show kubwa kama ile siku ya juzi. Of course kuna wasanii wakubwa, kuna msanii Davido, kuna msanii Burna Boy, kuna wasanii wengi sana kutoka Afrika ambao walipata kufanya show, lakini show ya Diamond Platnumz kila mmoja anazidi kusifia. Kwenye peji ya Instagram ya MTV Base Africa kuna show mbalimbali ambazo zimepostiwa, lakini show ya Diamond Platnumz ina views zaidi ya 37,000, lakini pia ina comments zaidi ya 1,000, huku ikifuatiwa na ya Davido ina views 22,000. Huo ni mtandao wa Instagram tu, lakini ukija upande wa mtandao wa YouTube, Diamond Platnumz aliposti kupitia YouTube account yake, na hiyo show imepata idadi ya watazamaji zaidi ya 300,000 mpaka leo ndani ya siku mbili, lakini pia imetrendi nambari 2 nchini Tanzania. Hiyo inafanya watu wengi sana kuamini kwamba hakuna show nyingine ambayo msanii mwingine alifanya kutoka Afrika inazidi show ya Diamond Platnumz kutokana na ile ujuzi pamoja na ubunifu ambao Diamond Platnumz alipata kutumia. Lakini kuna mambo mbalimbali sasa ambayo yalipata kuibuka baada ya ile show ya Diamond Platnumz kufanyika siku ya juzi. Jambo la kwanza kabisa, watu mbalimbali kutoka nchi tofauti, Kenya, kutoka Nigeria, wakaanza kumng'ang'ania Diamond Platnumz aweze kuomba uraia wa Nigeria au kuomba uraia wa Kenya, aweze kuwa msanii au aweze kuwa raia wa Kenya au raia wa Nigeria kabisa kwa ajili ya ile show ambayo Diamond Platnumz alifanya. Hiyo imeashiria kabisa Diamond Platnumz alimfunika Davido, aliwafunika wasanii wengi sana ambao walikuwa na show siku ya juzi. Na moja kwa moja kupitia mtandao wa Twitter kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana, lakini kuna jambo moja ambalo linaweza kuonyesha mwanga au mwangaza kwa Diamond Platnumz kuweza kwenda kuperform kwenye BET Awards ambayo itafanyika mwaka huu mwezi wa 6 siku ya tarehe 28. Zimebaki siku 30 tu na mbili ili tuweze kufikia siku hiyo ya BET Awards ambayo inakaribia hivi karibuni. Hizi ni baadhi ya comments mbalimbali ambazo zimeweza kupatikana baada ya show ya Diamond Platnumz kuweza kufanyika siku ya Jumapili. Kuna hii hapa comment ya kwanza kabisa inasema, wasanii wengine wanakwama wapi kuwa na ubunifu kama Diamond Platnumz, au mnataka na yeye siku akifariki afe na Bongo Flava kama Kanumba alivyokufa na Bongo Movie? Hiyo ni comment ya kwanza kabisa ambayo imepatikana kupitia mtandao wa YouTube wa Diamond Platnumz. Lakini kuna comment nyingine imepata kusema maneno yafuatayo. Inasema, hakuna kama wewe Diamond Platnumz, labda uwe wewe kwa mara nyingine tena. Kuna comment nyingine inasema, Waafrika hawatambui umuhimu wa kijana wetu mpendwa. Na hiyo yote sababu Diamond Platnumz sio Marekani, ndio sababu wanamchukulia poa. Lakini angekuwa Marekani amefanya ile show, watu wengi sana wangesifia.
Hiyo yote wanamchukulia poa Diamond Platnumz. Kuna comment nyingine inasema Diamond Platnumz ni kiumbe hatari. Na moja kwa moja kupitia mtandao wa Twitter kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana ambao unaendelea, na watu wengi wakaanza kumfananisha Diamond pamoja na Wizkid. Hawa ni mastaa wakubwa sana Afrika. Sasa watu walipoanza kumfananisha Diamond pamoja na Wizkid, kuna tweet moja ambayo ilijipatia umaarufu mkubwa sana. Kuna posti hii hapa ilisema, ukimchukua Wizkid ukimjumlisha na Davido, hapo ndipo utampata Diamond Platnumz. Hiyo ni posti ambayo ilijipatia umaarufu sana kupitia mtandao wa Twitter, lakini watu wanasema ni kweli ubunifu pamoja na ujuzi ambao Diamond Platnumz anao kiAfrika Afrika, ni vigumu sana kumchukua msanii yoyote wa Afrika na kumfananisha na Diamond Platnumz. Sasa kuna hii hapa posti ambayo imeleta mwangaza mkubwa sana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Twitter. Hii hapa ni posti ya shabiki, lakini imeangaliwa pamoja na imetazamwa na watu mbalimbali kupitia Twitter, na watu wengi sana wamecomment hii posti na kusema ni kweli kabisa, jambo liloongea lina ukweli 100%. Hii hapa posti imesema BET katika jambo muhimu ambalo mtalifanya kwenye show yenu ya mwaka 2020 Juni, fanya juu chini muweze kumleta Diamond Platnumz aweze kutumbuiza kwenye BET Awards. Hayo ni maneno ambayo shabiki alipata kuongea, na kiukweli kabisa watu mbalimbali wamepata kuitazama hii posti na kucomment kwenye hii posti kwamba Diamond Platnumz aweze kuitwa kwenye BET Awards ambazo zinafanyika mwaka huu 2020. Kiukweli kabisa kama ile ni show tu ambayo Diamond Platnumz alifanya nyumbani kwake, imekuwa gumzo kubwa sana. Itakuwaje Diamond Platnumz akipata nafasi nyingine tena kwenda kwenye BET Awards mpaka Marekani, Los Angeles, aweze kufanya show kubwa kabisa mbele ya wasanii mbalimbali. Of course BET kuna wasanii mbalimbali wakubwa kabisa, ma legend huwa wanahudhuria, wakina Jay-Z, wakina Chris, wakina Rihanna huwa wanahudhuria kwenye hizo show za BET Awards. Sasa itakuwaje kama Diamond Platnumz akienda mpaka kwenye BET Award kufanya show yake? Kiukweli mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ni mtu maarufu na ameshirikiana na watu wakubwa mbalimbali, wakina Ne-Yo, wakina Omarion, lakini akipata bahati ya kufanya show BET Awards kwa namna moja au nyingine itamfungulia milango mingine mikubwa kabisa Diamond Platnumz kimuziki. Hayo ni mambo pamoja na maoni mbalimbali ya mashabiki wa Diamond Platnumz wakiomba BET kwa namna moja au nyingine iweze kumfanya Diamond Platnumz aweze kufanya show yake kubwa kabisa hivi karibuni. Una maoni gani juu ya hii yote kwamba Diamond Platnumz aweze kwenda kuperform kwenye BET Awards mwaka 2020 Marekani? Moja kwa moja hapo chini utaachia komenti yako bila kusahau kusubscribe. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante na nikushukuru sana.
Touch of Star.